Tuangazie michezo sasa. Shirikisho la judo nchini limeteua timu itakayoiwakilisha Kenya kwenye mchezo huo katika mashindano ya Afrika Mashariki yatakayoanza tarehe 28 mwezi huu jijini Nairobi. Tobias Chanji anaarifu.
Timu tano zilipigania nafasi chache katika shule ya msingi ya Diani Montessori ili kuwakilisha Kenya. Wachezaji walikuwa wenye umri wa miaka 6 hadi 17, japo walioteuliwa ni wa umri wa miaka 15 hadi 17.
Kwa sasa hivi klabu ambazo zimeingia hapa kama unavyoona ni klabu tano ambazo zimewasili. Tukiwa tu hapa hapa tuna klabu ya kutoka Malindi, tuna klabu ya Mombasa, tuna klabu ya Ukunda, kuna klabu ambao players wameingia kutoka Rongai, tuna klabu ya Kajiado pia iko hapa, na kulikuwako klabu zingine karibu 8, lakini kwa sababu ya mvua, habari ambayo imetufikia sasa hivi kuna gari ambayo imekwama hapo katikati ilikuwa inakuja huku.
Duncan Chemiro ambaye ni naibu rais wa Kenya Judo Association amesema kuwa anapania matokeo mazuri kushinda mwaka jana.
We have actually developed structures which can move this sport more higher than it was before. I can say that it was the first one. Our first kids went there for the first time, and we came home with 22 medals. That is 7 gold medals, 8 silver medals, and 7 bronze medals. And that was actually an impromptu event, and we actually performed Eastern Africa class, and we came home as position 2 with all those medals.
Naye mkurugenzi wa michezo nchini Momanyi Joseph akasisitiza nia ya kukuza mchezo huu mapema ili kuusambaza nyanjani.
Tulikuwa na club moja ya watoto, lakini kwa ukiangalia saizi tuko na club 8 ambazo ni very active.
Tobias Chanji, KTN News Michezo, kaunti ya Kwale.
Kocha wa West Ham Slaven Bilic amepigwa kalamu na klabu hiyo kutokana na msururu wa matokeo duni. West Ham ililazwa mabao 4-1 na Liverpool katika mchuano wa ligi ya Uingereza, na baada ya msururu wa matokeo ya kutoridhisha, wamiliki wa klabu hiyo wakahisi kwamba iwapo hawatafanya mabadiliko basi huenda ikabidi kitumbua kimeingia mchanga msimu huu. David Moyes, Carlo Ancelotti na Craig Shakespeare tayari wanavizia ukufunzi wa klabu hiyo. Mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada. Asante sana kwa kutazama taarifa za KTN leo. Mimi ni Mashirima Kapombe, mtangazaji wetu kwa lugha ya ishara ni William Sila. Kwa niaba ya wote waliofanikisha taarifa hizi, usiku mwema.